Yes, mpenzi mtazamaji wa Bongo Touch, tumepata fursa ya kukutana na Kayumba, mmoja kati ya mshiriki na mshindi pia wa BSS 2015. Aliweza kufanya vizuri sana na kila mmoja alienjoy kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye jukwaa. So far tutapiga naye story nyingi sana. Stay tuned kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote. My name is JS.
Nasema mpe shukrani kwa kunumiza suraya, mwambie mi bado maututi nauguza kidonda changu, nasisikia sirani, mwambie mapenzi mabaya, tangaria ikairuki sungetibu kuta moyo nani donda donda.
Kayumba, mambo vipi?
Poa bwana, kwaje?
Kama kawa.
Nganganga.
Kwanza hongera sana kwa kazi yako mpya Kamwambie. Tuzungumze kidogo kazi yako hii hapa. Ya idea ilikuwaje mpaka ukaja kwenye jina la Kamwambie, kwa sababu way back tushamuona Diamond Platnumz naye alitumia nyimbo kama jina kama hilo na vitu kama hivyo. So comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao.
Nyimbo ya Kamwambie ni title ambayo kwanza ukiangalia nyimbo nyingi sana, naweza kusema kwamba nyimbo nyingi sana zinafanana majina lakini sio ndani vilivyoimbwa. Kwa kama mimi niliachia mazoea, lakini kuna mazoea nyingi sana ambazo zimetoka na kuna tuongee nyingi zimetoka. Nyimbo zipo nyingi ambazo zinafanana majina lakini context tofauti. Yeah, kwa kama niliachia nyimbo inaitwa Dodo, kuna msanii mwingine akatoa nyimbo inaitwa Dodo. Kwa ipo hivyo. Kwa inachotaka kuangalia ni kitu ambacho kipo ndani kimeumbwa nini. Yeah.
Mapokezi yamekuwaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni makubwa mazuri, ni audio tu lakini mtaani napigwa, katika YouTube pia naenda vizuri, katika mitandao clip nyingi sana mpaka zingine nashindwa kuposti, so nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo kwa kweli.
Nimeona hiyo kitu hata kwenye Instagram yako umewaposti warembo sana. Kwa nini warembo wamejaa sana?
Nafikiri ndio watu wengi ndo asilimia kubwa ambao wanapenda muziki wangu. So kwamba wanaume wapo na nawaposti pia, lakini napata sasa clip nyingi za wanawake, sasa nitafanyaje? Inabidi niposti. Yeah.
Kwa upande wangu mimi nafahamu kwamba unaweza ukanicorrect if niko wrong. Collab yako kubwa ulifanya na Lina, sijui kama niko sahihi.
Yeah, na collab kubwa na naweza kusema ni collab ambayo pia imefungua vitu vingi sana, pia collab ambayo ya kwanza ambayo kubwa na nafikiri ndo sija kufanya collab. Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani wa kumpata au kulikuwa kuna urahisi?
Kiukweli kwa upande wa Lina kwangu mimi ilikuwa ngumu sana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye pia anapenda muziki wangu. Kwa ni support pia nakumbuka alishoot clip ya nyimbo yangu akapost kwenye Instagram yake. So mimi nilimfuata nikamshukuru, nikamuomba namba zake, tukawa tunawasiliana kishikaji hivyo imeenda mpaka nilivyopata idea. Japokuwa mimi nilikuwa nina hamu ya ndoto zangu ya kufanya kazi na msanii wa kike ambaye kama maintain muda mrefu katika game, lakini pia Lina pia yupo huko. So nilivyopata idea nikafanya naye.
Okay. Ukubwa wa nyimbo ambayo umefanya na Lina ni moja kati ya nyimbo ambayo pia naona ilienda sana, viewers milioni 1 na uchafu huko. Ni matarajio yako kwamba ulikuwa unahisi ukifanya na Lina kitu kitakuwa kwa ukubwa kiasi hicho?
Kiukweli chochote ambacho tunafanya sisi kama wasanii katika muziki tunafanya kwa kuomba Mungu. Sio kama tunalipanga, no, tunaomba Mungu, tunatoa kazi, huwezi jua nyimbo gani itakufikisha. Na ndio maana tunafanya kazi nyingi tofauti tofauti, nyimbo nyingi tunafanya. Kwa nachoweza kusema kwamba sikupanga kwamba labda si nikitoa ngoma hii itakuja na milioni viewers, najua vitu kama hivyo. Japokuwa kuna nyimbo nyumba pia tulitoa inaitwa Wasiwasi na ina viewers wengi. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu pia kufanya kazi kwa bidii, nafikiri hilo ndio.
Lakini hapo katikati kwa Lina hapo kulikuwa kuna skendo nyingi, mara mnatoka kimahusiano na nini. Kulikuwa kuna ukweli wote au ilikuwa ni namna moja ya kupush muziki au zile clip ambazo zilikuwa zinaonyesha mkiwa pamoja ni za behind the scene?
Kabla tujatoa nyimbo tulianza kuposti picha. Tulianza kuposti picha, naanza kumposti. Kuna picha tulipiga za kwenye video. Kwa hiyo tulianza kuziposti zile picha mimi na uongozi wangu. So labda hicho ndio kilileta hizo story. Lakini bado watu kuona tumetoa video wakaona kumbe ni video. Wengine waliendelea kuamini hivyo, wengine wakaona kumbe ni video, unajua kwa ipo hivyo. Yeah.
Tuzungumze, nilikuona kwenye uzinduzi wa Afro East ya Harmonize. Kwanza nataka kufahamu kuna ukaribu wowote, ilikuwaje ukapata mwaliko wa kualikwa kwenye uzinduzi huo?
Harmonize mimi ni brother yangu, ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu kidogo. Namjua kabla hajawa Harmonize, tunafahamiana. So katika jambo kubwa kama lile, mwaliko wake kwangu ni kwangu pia faraja, kwa sababu ni mtu ambaye naona struggle zake, naona tunapambana, anafika anafanya hivi anafanya hivi, so nitamani kuona amefanya nini, anafanya nini siku hiyo. So nilishukuru kwa mwaliko wake pia, ndio maana nikafika pale na nilialikwa.
Vitu gani ambavyo ulienjoy? Kwa sababu nilikuona pia haukuonekana kwenye viti huko, sijui ulikuwa backstage kule.
Nilikuwa juu, nilikuwa katika viti vya wasanii kule nilikuwepo. Nimeenjoy vitu vingi, kwanza nimejifunza vingi, kwa sababu mimi ni msanii ambaye pia natamani kuja kutoa album. So nilijifunza vitu vingi, nikaona okay, kumbe album zinafanyika hivi, ndio kufanya hivi, ndio kufanya hivi. Kuna vitu nilijifunza vingi sana. Kuandaa watu na vitu kama hivyo. So nilienjoy pia ngoma zake, kuna ngoma ambazo nazipenda ambazo zipo katika albamu yake na zingine nimezidownload nazo. Kwa hiyo nilienjoy vitu vingi sana.
Umesema umemfahamu way back hata kabla hajawa Harmonize. Kwa sasa ambavyo yuko Harmonize, utendaji wake wa kazi, jinsi ambavyo anafanya, kwako wewe inakupa picha gani?
Ni msanii ambaye ana changamoto, ni msanii ambaye anafanya vizuri pia. Naweza kusema hivyo tu. Yeah.
Vitu gani unajifunza kutoka kwake?
Vingi, siwezi kuongea vyote, lakini kiufupi ni msanii anafanya vizuri.
Harmonize alipita BSS lakini hakufanikiwa kwenda sehemu yoyote ile. Wewe umepita na ukafanikiwa kuwa mshindi, au sio? Na umekuja sasa kwenye hii game ambayo yeye yupo tayari afu kidogo amekupiga gepu. Kitu gani ambacho unakiona kwamba mafanikio yapo sehemu yoyote ile, sio lazima labda upite sehemu fulani hivi ndio uweze kufanikiwa?
So wasanii wote ambao wanahiti wamepitia BSS. Wasanii wachache sana ambao wanahiti wamefika wamepitia BSS, unaona hilo? So kuimba sana pia sio kufanikiwa katika muziki. Kufanikiwa katika muziki ni juhudi zako na ufanye muziki ambao watu wanaupenda na ufanye muziki wa biashara. Kwa kuimba sana, kuwa kushinda mashindano ya watu wengi, haijalishi. Tunataka tuone unafanya nini, kazi zako zitatumbuiza, unajua? Ya, kwa ndo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini mafanikio yapo popote tu.
Watu walikuzoea sana ulivyokuwa unafanya sample, kwenye BSS sasa hapa naongelea, ulivyokuwa unafanya cover za nyimbo, una perform vizuri sana, unajua zile watu wakawa wamekopi, yani akili yao imewapelekea huyu ndo Kayumba ambaye anatakiwa kuimba hivi. Lakini kumekuwa kuna comments tofauti baada ya wewe kuwa unatoa kazi zako, yani hawapati labda kile ambacho walikuwa wanakiona ambacho walikuwa wanakisample kwenye jukwaa la BSS. Unahisi ni kwa nini? Alafu ukishajibu ni kwa nini, kitu gani sasa ambacho unaweza kukifanya kuwabadilisha kwenye mindset hiyo ambayo wanaiwaza wao?
Sasa utakuwa ni uongo sababu huwezi ukasema mimi ndo natakiwa niwe vile yule BSS. Kule nilikuwa naimba nyimbo za watu. So nilikuwa sio mimi yule, nilikuwa ni nyimbo za watu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti Kayumba utakuwa uimbe kama vile hivyo kwa BSS niimbe tena nyimbo za watu au vipi? Kwa hiyo huu ndo muziki wangu, huyu ndo Kayumba sasa ambaye watu labda wanategemea kumuona, na ndio maana pia lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kazi zangu zinapendwa, watu wanasikiliza, zinawafikia watu. Kwa hiyo huyu ndo Kayumba na ambaye sahihi, sio yule. Yeah.
Tuzungumze sasa hapa kwenye BSS. Haujafikiria kubadilisha jina la Kayumba kwa sababu limezoeleka tu?
Siwezi kubadilisha kwa sababu ndio jina ambalo linajulikana. Yeah.
Labda wakati unawaza kuwa msanii ulikuwa unafikiria kuwa Kayumba kabla hujafikiria kwenda BSS?
Kabla sijaenda BSS nilikuwa Kayumba. Yeah.
Ni jina lako ambalo kutoka kwa wazazi.
Hapana, jina lilinipa Mazuu. Kutoka na mimi nilikuwa nimeanza kuimba nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa nasoma mdogo sana, darasa la 4 nimeanza kuimba. So kwa siku nilienda tu pa studio akaniambia bwana huyu Kayumba, bwana Kayumba. Wewe jina lako nani? Mimi naitwa Ismail. Ismail bwana alijakaa katika naniliu kabisa, wewe jiite Kayumba. Kwa hiyo nika hivyo Kayumba, Kayumba ndio hivyo mpaka leo. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwenye BSS waga mnatumia majina ambayo ni ya kwenu ambayo mnataka kuwa labda baadaye, sio?
Mimi kidogo nilikuwa tofauti. Mimi nilipoleka Kayumba Juma naona limekaa nikapita nalo. Kwa hiyo sikuleka Ismaili. Ismaili bwana.
Kwa silielewi.
Sawa, tuzungumze bwana, kumekuwa kuna rumors nyingi sana kuhusiana na BSS, lakini kabla hatujapata kidogo details kutoka kwako, mimi nataka kufahamu maisha ambayo wewe uliyaishi BSS ni maisha ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye TV au ni maisha ambayo tulikuwa tunaigiza?
So maisha kiupande wangu kwa kipindi kile ilikuwa sio maisha ya kuigiza, ilikuwa real kabisa. Ya sijajua kwa sasa hivi, lakini kipindi kile katika ndani ya BSS tulivyokuwepo katika yale mashindano namna gani tuna enjoy, nenda huku nenda huku, ilikuwa ni real kabisa. Yeah.
Mshiriki wa mwaka jana ametoka nje akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kutokulipwa na vitu kama hivyo. Pia mshiriki mwingine ambaye alikuwa ni 2006 alizungumza kwake Jumanne Idi, unajua. Kwa watu wakawa wanajaribu kutafuta wale washiriki wa BSS ili kujaribu kupata ukweli wa kwamba haya ambayo yamezungumziwa saa hizi ni kitu ambacho kipo real au kuna namna fulani tu ambapo mambo yanachengeshwa. Mimi nimekutafuta wewe ili nijaribu kuweka hii clear kwa watu, kwa sababu wewe ni mshiriki na ulishinda zile milioni 50 na ukadeclare kwa watu na vitu kama hivyo na maisha yakaendelea. Unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea?
Kiukweli sio wa kwanza kuniuliza maswali, nimeshaulizwa sana. So najiuliza hapa nijibu vipi tena sababu da. Kiupande wangu mimi labda nizungumze upande wangu. Kiupande wangu ilisemekana imetoka pesa, lakini sikuimiliki pesa ambayo imetoka. So kiupande wangu naweza kusema sikuiona pesa ambayo imetoka. By the way nilipewa tu vitu luxury kama gari, na nikaambiwa pia kuna nyumba ndio nimalizie, imeanza kujengwa lakini maybe nimalizie. Kwa hiyo ni hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni haki yangu lakini nilikuwa sitakiwi kuvijua kwa kipindi, kwa sababu mimi nimeshinda BSS nilikuwa bado akili zangu zilikuwa bado za kitoto, nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa